Welcome back to the second part of News Desk. Matungu and Kabuchai by-election candidates are expected to submit the documents to IEBC this afternoon. ANC party leader Musalia Mudavadi and FORD-Kenya party leader will accompany FORD-Kenya candidate Majimbo to submit his papers to IEBC and hold a rally in Bungoma before proceeding to Matungu and accompanying the ANC candidate to submit his papers and hold a rally in Matungu. Currently, Chris Wamalwa is speaking. Let's listen.
Ati mimi ni Mluya 13th generation na hata ajui Kiluya. Tunasema shetani afanye nini? Shetani afanye nini? The demonstration of Luhya unity begins here in Matungu by voting for Oscar Nabulindo. Sisi kama chama ya Simba, chama ya FORD-Kenya, kuna mkora mwingine amekuja hapa with a fraudulent signature. Na tumeambia IEBC, tumeangalia kila kitu, akikuja hapa kesho arudishwe kule nyumbani, amwambie alitoa wapi hiyo certificate, awekwe katika polisi, kwa sababu sisi FORD-Kenya hatuna mtu mwingine, tuna support Nabulindo for the sake of the Luhya unity. Abandu beru murie muli balamu na munyuka bola libale kulwaka silaba waulile na kumutamba kwa kila wanyama kasaka chikhwibukhwe wale wanatembea huku kwa kiasaka chikhwibukhwe, nawaambia shetani afanye nini? 2022 Mluya amebadilika. Mjinga akierevuka, mwerevu ako wapi? Na mnajua president ni sisi Waluya. Asanteni sana na Mungu amani awabariki.
Asante sana. Kabla mjumbe unisamee.
Okay.
Chairman, sema kitu kidogo. Wewe ni chairman wa ANC.
Watu wa Matungu oye! Mimi nikiwa kama mwenyekiti wa chama cha Amani National Congress, sina mengi. Juhudi yangu ilikuwa ni kuhakikisha ya kwamba tunamletea mtu wa Matungu, tunamletea mtu ambaye mnaamini katika sera zake. Kwa hivyo mimi nitachukua fursa hii nikuambia kwamba nyote mje katika debe moja ambayo ni debe ya Peter Oscar Nabulindo. Asanteni.
Very good. Yeah.
Come in first.
You want to come? Yeah. Okay. Haya.
Asante kabisa. Mimi nitaongea kwanza kama seneta wa kaunti ya Kakamega. Mnajua vizuri sana tuko na by election hapa Matungu, lakini hata kama by election inaendelea, ni jukumu langu kama seneta kuhakikisha nimetunza rasilimali ya Kakamega County. Nimesikia kuna watu kwa hii county wanatumia rasilimali za Kakamega County government kukuja kucampaign hapa Matungu. Tumesikia juzi governor wa county ya Kakamega akikuja hapa na maaskari wa county government, akitumia ward administrators, akitumia village elders kujaribu kukampainia candidate wa ODM. We want to remind Oparanya that Kakamega County government resources sio resources za ODM. Na mimi akiendelea hivyo nitapeleka mswada katika Senate tufanye audit na mfanyakazi yoyote wa serikali, forensic audit, na Weta ndio seconder kwa hiyo maneno, na mfanyakazi yoyote wa county government ambaye atapatikana hapa Matungu akifanya campaign. Tumeona hata wale maaskari wanakuja na uniform ya askari. Sisi kama mtaleta hao maaskari wa uniform zenyu, pia sisi tutatafuta vijana wetu ambao wako na uniform zetu, wafukuze hao maaskari warudi kazini kule Kakamega na wanafanya kazi, wasikuje kucampaign kwa sababu kazi yao sio kucampaign. So tumewaonya kabisa, msitumie rasilimali za county government kufanya biashara ama campaign hapa. Jambo la pili, tungependa kusema kwamba tunataka wa concentrate because tumebaki na mwaka mmoja. Mheshimiwa Oparanya, wewe ndio ulikuwa chairman wa Sugar Task Force. Ulisema kwamba utafufua Mumias Sugar Company. Sasa hivi umeachana na mambo ya Mumias Sugar Company, unakuja tena kutuletea mtu ambaye alikuwa amesha retire hapa. So we want to tell you that we are looking at you na tumekuweka man kwamba hatutaruhusu uache ile kazi ambayo tulikupatia ufanye, ukuje utudanganye hapa Matungu. Otherwise we are solidly behind our two leaders, that is Mheshimiwa Musalia Mudavadi and Weta. Hao ndio viongozi wetu na sisi Waluya wote tuko nyuma yao. Chenye wanasema ndio sisi tunafuata. Na leo wamesema kwamba kule Kabuchai we are supporting Majimbo. Sisi wote kama viongozi wa mkoa wa Magharibi tutasupport Majimbo kule Kabuchai. Leo wamesema wanasupport Peter Oscar Nabulindo hapa Matungu. Sisi sote hatuna budi bali kusupport Peter Oscar Nabulindo. Thank you.
Asante sana.
Yeah.
Watu wazuri Matungu hamjambo.
ANC Party and FORD-Kenya, they're submitting the documents to the IEBC for the Matungu and Kabuchai by-election. Now, away from that, the Independent Electoral and Boundaries Commission has kick-started grassroots consultations of the boundaries review process, with the pilot engagements taking place in the country of Nakuru.